La ilaha illallah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana wengine wanaabudiwa, wengi wanaabudiwa, lakini hawana haki ya kuabudiwa isipokuwa watu wanajilazimisha tu kuabudu, hawana haki. Na ndio maana unaonekana ukikiabudu kitu ambacho hakina haki ya kuabudiwa, unafanya ushirikina, unamshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na asiyekuwa yeye ambaye hakukuumba wala hana haki ya wewe kukuabudiwa huyo, iwe jua, iwe mvua, iwe chochote, iwe ni mti, iwe mzimu, hawana haki. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allah ni mmoja tu, wahdahu. Angalia maneno yaliyofuatana hapo katika hii dua hii, jumla ya maneno haya yote, maanake anakataa shirki, hataki. Yaani shirki imepelekwa mbali kabisa. La ilaha illallah kaza hapo, alafu wahdahu, alafu tena la sharika lahu. Kwani wahdahu haitoshi mpaka la sharika lahu ije? Mmoja wa pekee, alafu hana mshirika. Yaani anaongeza tu, Mwenyezi Mungu anaongeza mpaka wewe upate kufahamu kwamba ibada hii anatakiwa afanyiwe yeye tu. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa kumtakasia ibada zake. Yaani ibada hizi zote, iwe swala, iwe unachinja, utakiwi kumfanyia kiumbe yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Qul, Muhammad, waambie, inna salati, hakika ya sala yangu hii, wa mahyaya, uhai wangu wote, wa mamati, na kifo changu mimi, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana si swali kwa ajili ya kiumbe mwingine yoyote. Ibada zote, hata kuchinja ambako yaumu nahar, siku ya kuchinja, wengine wamechinja leo, wale waliona kwamba kwao ni Idi leo, na wengine watachinja kesho. Lakini yaumu nahar, kili jambo la kuchinja nalo anatakiwa afanyiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasalli lirabbik wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako na swali kwa ajili ya Mola wako kama unavyoswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kuchinja ni hivyo hivyo, utakiwi kumchinjia shetani. Na akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dhabaha lighairi llahi faqad ashrak, yoyote anayekichinjia kiumbe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo kamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wangapi leo wakishapandisha mapepo yao, mashetani yao, shetani anataka mbuzi, anataka kuku, anamchinjia. Huyo atoki hivi mpaka anywe damu. Hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alkhinzir wama uhilla bihi lighairi llah, mmeharamishiwa maiti na damu na nyama ya nguruwe na vyote vilivyochinjwa si kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Manake vile vinavyochinjwa lazima vitajwe jina la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, msile vitu ambavyo havijatajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati vinachinjwa. Lakini angalia aya nyuma tuliyosoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, hurrimat alaykumul maitatu waddamu, kwamba hiyo damu nayo imewekwa katika fungu la maiti. Mmeharamishiwa kula maiti na damu, alafu walahmul khinzir. Namkuta mtu ndo kashapandisha cheketu sijui subiani, anaanza kufyonza damu ima ya kuku au ya mbuzi au nyama yote. Haramu hii. Damu iliyoruhusiwa kuliwa sisi ni hii ya maini na bandama, sio damu hii, damu ya kuchuruzika inayotoka kwa mnyama aliyochinjwa. Damu ile unaambiwa inapochinjwa mnyama kisha ile damu ikamwagika, inakuwa inatoka na bakteria wengi sana. Alafu wewe unachukua, Mwenyezi Mungu ataka maradhi yale yatoke, wewe unachukua unafanya nini?
Unaingiza katika tumbo lako, unakula uchafu. Kwa nini ule uchafu? Kwa hiyo anachinjwa mnyama ili ile damu itoke. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye haki pekee ya kuabudiwa, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akakariri maneno yale katika Jabal Arafa, na sio yeye tu, hata manabii waliopita kabla yake, masahaba wote, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Nimesema ukikaa ukitulia ukayaona ya maneno yalivyopangiliwa haya, utaona maneno ya wahai, maanake sio maneno ya binadamu wa kawaida, huwezi kueleta katika mtindo huo. La ilaha illallah wahdahu la sharika, hapo ushakanusha tayari, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Ulama wanasema kuna nguzo mbili hapo, kuna nafyun wa ithbat. La ilaha, hii nafyun, umekataa hakuna yeyote mwenye haki ya kuabudiwa, alafu unathibitisha sasa ila Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ila maana yake hii si istisna, umevua viungu vyote havina haki isipokuwa huyu tu mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye haki ya kuabudiwa. Sasa ikaja tena wahdahu, ilikuwa ishatosha kusisitiza, lakini wapi watu hawasikii. Wahdahu, wa pekee, la sharika lahu, ana mshirika huyo. Ukitaka kumjua sasa, lahul mulku, ufalme wote ni wake. Huyo ndo anaugawa ufalme kwa watu ambao wamepewa sehemu ya ufalme. Huyo utakuwa na madaraka yake wakati wamepewa baadhi ya watu. Tuti lmulka man tasha wa tanzi'u lmulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah anampa tuti lmulka man tasha, anampa mfalme ufalme anayemtaka, baadhi ya sehemu ya ufalme wake, na wengine anawanyang'anya, anamnyanyua, anampa utukufu anayemtaka, na anataka kumshusha anamshusha. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akati Nabii Ibrahim alayhi salam yuko kwa Namrud, anamwambia mimi Mola wangu yuhyi wa yumit. Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu mimi anauisha na kufisha. Akasema ana uhyi wa umit, hata mimi naweza hiyo kazi. Kaleta watu wawili, mmoja kamuua, mmoja kamwacha, watu wawili, mmoja kamwacha huru. Akasema hapo nimeuisha na kufisha. Nabii Ibrahim akaona huyu anajitia na wazimu. Sasa huyu nimpe hoja sasa iliyokuwa nyundo ya kichwa sasa nampa. Akamwambia fa inna Allah yati bishamsi min almashriqi fati biha min almaghrib. Mola wangu mimi analitoa jua mashariki analipeleka magharibi. Sasa wewe ulitoa magharibi lete mashariki tuone uongo wako. Na nimesema anauisha na kufisha, sio hivyo uliofanya wewe. Kuuisha sio huko. Kukipa kitu wewe ndio umemwacha huru, na kuua ndio huko umemuua huyu, sio hivyo. Lakini maadamu umejitia wazimu hoja, unataka unaikimbia hoja, nakupa nyundo ya hoja sasa, hiyo nakupa sasa. Fa inna Allah yati bishamsi min almashriq fati biha min almaghrib. Allah anaitoa jua mashariki kulipeleka magharibi. Sasa wewe itoa magharibi kulipeleka. Na hili jua, ndugu zangu katika imani, linapokwenda katika upande wa magharibi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa sahihi, jua hili linakwenda kusujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na halitonyanyuka, halitoondoka kwanza safari ya kuja kutokea mashariki mpaka liidhinishwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Itakapofika siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatatoa idhini hiyo, ndio litabaki pale pale. Kwa hiyo litatokea upande huu kwa sababu halikufanya nini? Halikupewa idhini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi aliyepewa hoja anaweza akaingilia mambo hayo? Linakwenda kusujudu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.